Wote shuka chini, shuka chini hapo juu, kuanzia ngazi mpaka juu hapo. Tunashughulika na jengo hili, madhara yake yatakuja huku juu hapo kwenye korido, wote shukeni. Naomba tusikilizane, tusikilizane. Watu wote ambao wapo hapo ghorofani kwenye hizo korido, wote shukeni chini. Kwenye ngazi hapo, wote shuka chini.
Shuka chini, shuka chini.
Tusimalize jengo hili tukahamia hili. Wote shuka chini. Alafu tunataka hizi njia ziwe wazi, magari ya uokozi yanakuja. Hii barabara iwe wazi, wote tokeni hapa na pale juu. Hii barabara
Jamani, nendeni, nendeni taratibu, nendeni taratibu, msiumizane.
iwe wazi, taratibu tuondoke. Tunataka tufanye kazi na sio kazi ya kupiga picha. Narudia,
Nendeni taratibu, nendeni taratibu, Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa ni kamanda jeshi la polisi
wote tuondoke, tufanye kazi, tuache kazi ya kupiga picha. Pale juu tumeelewana wote.
Naam, kama unavyosikia mtazamaji, wakati huu ni gari ya uokoaji akiendelea kuwasili hapa na Kamanda Muliro akiendelea kuwasihi watu waweze kushuka kwenye ngazi ili kupisha magari ya uokoaji yaweze kupita kwa vizuri zaidi. Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Kongo, ambako Kamanda Muliro akiwasihi wananchi washuke walioko kwenye ngazi ili magari ya uokozi yaweze kupita vizuri kabisa kuja kufanya kazi ya kuokoa raia ambao wako ndani wamekandamizwa na ghorofa ambalo ni hilo hapo. Mtazamaji, watu wengi sana ikiwemo jeshi la polisi pamoja na jeshi la uokoaji.
Narudia mara ya mwisho, wote shuka.
Bado wakiwasihi watu washuke ili waweze kupisha taratibu za uokoaji ziweze kuendelea. Na hii ni gari ya polisi iko maeneo haya, mtazamaji, watu wengi sana, watu wengi sana.
Maelekezo, wote shuka chini, shukeni taratibu kwenye ngazi, shuka chini kwenye korido zote ziwe wazi. Hakikisha unashuka taratibu, usimuumize mwenzie. Shuka chini kwenye jengo hili, shuka chini, ngazi ziwe wazi. Piga umeambiwa, hakikisha unashuka chini, shuka kwa utaratibu, tusiumizane. Fata maelekezo, fata maelekezo, hakikisha unashuka chini, korido ziwe wazi. Fata maelekezo.
Shuhuda wa tukio hili, unaweza kutuelezea tukio hili labda tukio hili limeanza saa ngapi? Imeanza saa ngapi tukio hili?
Mida saa 3 kasoro.
Ndio. Ilianza dalili gani au iliondoka moja kwa moja?
Nilikuwa bado sijafika.
Ndio.
Nilikuwa nakaribia kufika eneo hili.
Sawa sawa.
Sababu nilikuwa mtaa Manyema hapo nakuja hivi ndio
Naam, shukrani sana. Bwana, ni zoezi la uokoaji linaendeleaje mpaka sasa hivi?
Zoezi la uokoaji leo tumepambana sana kuwatoa watu hapo kama walivyoona, bado shughuli inaendelea, maana ni janga kubwa.
Ndio.
Watu wamekufa hapo, rafiki zetu, ndugu zetu wamekufa hapo, bado tunapambana kwenye hali hii.
Mpaka sasa wewe una idadi wangapi watu wamekufa?
Mimi kuna marafiki zangu wengi hapo ambao ndugu washikaji tunafanya nao kazi kusema kweli, inahuzunisha sana.
Poleni sana. Poleni sana, poleni sana.
Umesikia?
Baba, nataka habari mwanangu.
Vyombo vya ulinzi na usalama vyote viko hapa, mtazamaji na msikilizaji Na usalama na akizungumza na waandishi wa habari hii leo katika janga hili. Tunachoendelea kushukuru Mungu, vyombo vya ulinzi na usalama na uongozi mzima wa kiusalama pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wote wako hapa. Town Radio tumefika eneo la tukio uokozi
Picha.